Msafara wa mashabiki wa Yanga Sports Club kuelekea kule Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili robo fainali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao utachezwa Aprili 5, 2024 unaendelea, na hapa tumefika Lusaka, Zambia. Niko na mwenezi wa Yanga Sports Club ambaye pia ni mkuu wa msafara Jimmy Kindoki aweze kutuambia hali ya safari ikoje na mambo mengi ambayo yanaendelea kuitafuta Afrika Kusini. Jimmy Kindoki, habari ya wewe?
Habari nzuri. Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika salama. Ilikuwa ni safari ndefu, lakini safari ambayo ilikuwa haina uchovu wote, kwa sababu kwa asilimia kubwa ilikuwa ni kama tuko kwenye kujifunza na kuona mambo mbalimbali ambayo hatukuwahi kuyaona hapo awali. Tumetembea Zambia yote na muda huu tuko hapa Intercity Lusaka, Zambia, tukiwa tumeweka kituo kidogo. Baada ya nusu saa tutaianza safari yetu kutoka hapa Zambia kwenda Zimbabwe na baadaye Afrika ya Kusini. Kwa ujumla ni kwamba safari imekuwa nzuri, mashabiki wana hamu ya kufika Afrika ya Kusini na kuisapoti timu yetu.
Niambie hali ya mashabiki ambao wanasafiri ikoje?
Hali ya mashabiki mpaka muda unavyoongea iko shwari. Yaani wenyewe ukizungumza nao wanakuambia ni safari ndefu, lakini wanaiona kama kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Lakini ukiangalia tumeshakata almost kilomita kama 3000 hivi. Lakini wenyewe wanaona kama tu wanakwenda Mbeya. Ni kwa sababu matumaini yetu yamekuwa ni makubwa sana kuelekea kwenye huu mchezo, na ndio maana hata ile morali imekuwa kubwa, watu wana vibe kwenye gari, watu wamehusiana, watu wamekuwa marafiki, watu wanapiga story, watu wana uhakika wa kile ambacho tunakwenda kukifanya kule Afrika Kusini. Kwa kifupi, hakuna mtu yoyote ambaye ana wasiwasi, ana mashaka wala aliyeumwa. Afya zetu ziko njema na tuko tayari sasa kuianza safari yetu kutoka hapa Lusaka, Zambia kuelekea sasa nchini Afrika ya Kusini. Tunajua tumebakisha kilomita nyingi sana, lakini hazitatuchosha kwa sababu kuna jambo tunalifuata kule na linawezekana.
Kuna jambo mnalifuata kule na linawezekana. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii huko kila mmoja anazungumza la kwake kuelekea mchezo wa mkondo huo wa pili. Bila shaka Jimmy, wewe ni mtu wa mitandao ya kijamii sana, unayaona ambao anaendelea. Tuambie kuhusiana na ambao anazungumza kuelekea huo mchezo na unalipi wewe kuambia kama mwenezi?
Unajua sisi mechi yetu imekuwa na gumzo kabla haijachezwa, hata baada ya kuchezwa na hata hii inayokuja, kila mtu amekuwa akizungumzia kwenye engo tofauti tofauti. Lakini tumeona kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakielezea namna ambavyo sisi tumepata hii nafasi ya kusafiri, as if kwamba sisi hatukuwa na mikakati ya kusafiri hapo before. Mimi labda niseme kitu kimoja. Kwanza tuwaombe mashabiki wa mpira wa Tanzania kwenye kile watakachokuwa wanakizungumzia kuhusiana na safari hii, wanatakiwa waiheshimu sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anaipenda michezo. Mheshimiwa Rais amekuwa akisapoti michezo kwa muda mrefu sana. Amesapoti vilabu vyote kwa nyakati tofauti tofauti. Leo sisi kama Young Africans Sports Club tulikuwa na utaratibu wa kusafiri na tuliwaomba wanayanga wenzetu, wanachama na mashabiki walipie safari yetu kwa shilingi 600,000. Lakini baada ya mchezo wetu kuisha, serikali ikasema sisi tuna uwezo wa kuweka mkono na kusaidia hii safari ili mashabiki waweze kwenda bure. Sasa tunaona malalamiko yamekuwa ni mengi kwamba wanasafiri, mbona sisi hatusafirishwi? Kusafiri ni mchakato, kusafiri ni mkakati. Sisi viongozi wetu walikaa chini wakatafakari, wakaona kuna umuhimu wa kuiandaa safari kabla hata mchezo wetu wa kwanza hujafanyika. Sisi tumeandaa safari kabla Mamelodi hawajaja Tanzania. Mamelodi wamekuja wamecheza, bado safari ipo. Hata kama ingetokea tumeupoteza ule mchezo, bado safari ingekuwepo, kwa sababu tunaamini timu yetu ina uwezo wa kushinda nyumbani hata ugenini, na ndio maana unaona leo tuko safarini na tunaishukuru serikali imetusupport. Sasa wao kama hawakupata hii nafasi, manake mtu wa kwanza ambaye walipaswa kumlaumu ni viongozi wao, kwa sababu wao walitakiwa waratibu safari yao, then serikali ije iweke mkono. Wao hawakuratibu chochote, walikuwa hawana uhakika. Mpaka hapo wenyewe hawana uhakika kama wataenda kufanya vizuri, ndio maana hawajaratibu chochote. Sasa haiwezi kutoka from nowhere ukaanza kusema oh, sisi tunaomba serikali tusaidie. Mlikuwa na mpango huo?
Kwa nini unasema kwamba hawana uhakika kama wanakwenda kufanya vizuri?
Wangekuwa na uhakika wangeratibu safari kabla, kama sisi ambavyo tumeratibu, kwa sababu wao hawakuratibu, manake walikuwa wana hofu. Sasa leo wameona sisi tumepata, wameingia kama tamaa. Hiki kitu hakifai. Lazima tunapozungumza tuipe heshima serikali na tuipongeze kwa kazi kubwa wanayoifanya. Miaka mitatu minne iliyopita Hawa wao wanaolalamika, serikali imewasaidia kwa kiasi kikubwa kwenye mafanikio haya ambao wao wamekuwa wakiyalingia. Wanaenda robo finali, serikali inawasaidia. Leo Yanga inapata nafasi, wao wanalalamika kwa sababu zipi? Alafu wao wenyewe watakiwa waangalie kama kweli wao wangekuwa na roho hiyo. Wamecheza hapo Benjamin Mkapa, wamepoteza mchezo wao. Waliofikiria mashabiki wao wataka kuomba radhi, kuwarudishia hata viingilio ambavyo wametumia gharama kubwa wale mashabiki.
Kwa hiyo itamani warudishiwe viingilio.
Wangewarudishia, yani ustaarabu wangeanza kwanza nyumbani, wawarudishie viingilio mashabiki wao, lakini vile vile waitakiwa waombe radhi kwa kupoteza ule mchezo, lakini sio kukurupuka tu. Na sisi tunataka kusafiri. Mnasafiri kwa mipango ipi? Hatusafiri tu, ushapigwa chuma moja nyumbani. Kisafirishwa maana yake sasa unahujumu, yani wao wanataka kuhujumu uchumi, wanataka kuihujumu serikali.
Jamani.
Hatuwezi, serikali haiwezi kuingia hasara. Huku wanajua kabisa tunakwenda kupambania na nafasi bado ipo. Wao wakiangalia takwimu ni lini walimfunga Mwarabu ugenini. Sasa kama hiyo takwimu tu zinakataa, nani ambaye anaweza kuweka hela yake? Aweke hela hapo apate hasara. Serikali iko sahihi, na hao wanaolalamika sisi tunaambia marufuku kuilalamikia serikali, wanatakiwa waipe heshima. Na mimi ni muombe Mheshimiwa Waziri Mwana FA, chapa kazi mzee wangu, piga Mheshimiwa Naibu Waziri, piga kazi.
Naibu Waziri
Mheshimiwa Waziri wa Michezo mzee wangu Ndumbaro, piga kazi. Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia, piga kazi. Hizi kelele zinazopigwa huku tuachieni sisi, tutadili nao. Nyinyi fanyeni kazi yenu. Mmeona wanayanga tuna haki ya kwenda kuisupport team na tulishaandaa hiyo mikakati, mmekuja kusupport, tunashukuru kwa hilo, lakini asiwababaishe mtu yoyote. Nyie chapeni kazi, mlichokifanya kiko sahihi.
Jimmy, matarajio ya kuweza kufika kule Afrika Kusini ni lini?
Matarajio, tunatarajia kuingia Afrika Kusini siku ya Alhamisi, na manake mechi Ijumaa. Kwa hiyo manake tutapata muda wa kupumzika na muda wa kukutana na mashabiki wenzetu ambao wako Afrika ya Kusini ambao wanatusubiri kwa hamu. Alafu sasa tuweke mpango mkakati, tunaiendeaje hii mechi na namna ya kuimaliza. Tutakapofika Afrika ya Kusini tutakuwa na vikao mbalimbali kwa ajili ya kujadili wenzetu wamejipangaje, na sisi tuambie jinsi tulivyojipanga, tuunganishe mawazo yetu kwa pamoja, alafu tukawashughulikie Mamelodi Sundowns. Tushapata taarifa zao, wanatuogopa.
Mamelodi wanawaogopa.
Wanatuogopa, tushaambiwa hivi.
Umepata wapi taarifa hizo? Na ni kwa nini labda unahisi wanawaogopa?
Kuna Watanzania wanaoishi kule wanaijua Mamelodi vizuri kuliko Mtanzania mwingine yoyote. Kwa hiyo washatuambia, nyinyi mnakuja huku wenzenu wanahofia ile mbaya, na sisi tunawaambia dakika 15 za kipindi cha kwanza itakuwa ni utatoa hutoi. Hiyo lazima Mamelodi akae 15 za kipindi cha kwanza, Mamelodi lazima awe ameshachunguliwa.
Sawa Jimmy, nikutakia kila la heri. Jimmy Kindoki huyo mwenezi wa Yanga Sports Club, lakini pia mkuu wa msafara kuelekea kule Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili robo finali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mimi ni Jenny Kishai na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo.